Watahiniwa wenye umri wa miaka 13 na 15 katika shule za msingi kwa sasa wanaitaka serikali na wahisani kuwasaidia kifedha angalau kujiunga na shule za upili baada ya kupasi vyema katika mtihani wa kitaifa KCPE. Watahiniwa hao Abraham Barasa ambaye ni zeruzeru na Nancy Nyaboke, licha ya changamoto za karo waliweza kuwapiku wenzao kwa kuzoa alama 380 na alama 416 mtawalia katika mtihani wa KCPE. Kwa taarifa kamili jiunge naye mwanahabari wetu Jeff Khaemba kwenye makala Masaibu ya Watahiniwa.
We have no property to sell.
Mimi nabaingi tu mboga nikiuza. Hata babake ni mtu wa bodaboda.
There is a lot of pride in serving our children. We have improved by 1A.
Ni dhahiri shairi kuwa elimu ndiyo ngao ya maisha na kuwa akili ni nywele ambapo kila mtu ana zake. Wengi watahiniwa wakati wa mtihani wao huwa na matumaini ya kujiunga na shule za upili au vyuo vikuu. Hata hivyo, shoka waangukia wengine wao wanaotoka familia zisizojiweza. Ni wakati wa jioni tunapowasili katika mtaa wa Ng'anda, eneo la Dagoretti Kusini, nyumbani mwa Nancy Nyaboke, mtahiniwa wa KCPE aliyeng'oa alama 416.
Since class 1, I've been performing well and I've never removed from top 3. I always remain to be number 1, 2, or 3.
Wazaziwe Nancy ni maskini hohehahe, wao tegemeo lao ni kupika na kuuza mandazi.
Nyumbani yenyewe kuna shida, hakuna buroti huko nyumbani, najua kwangu. Baba alikufa akatuacha tukiwa nyumba mbili. Hata hii mandazi kama nikipika pale nje, lazima watoto wanahitaji breakfast, lunch na karo na walipia wako watatu.
Nilikuwa na matumaini, yeye alikuwa ananiambia atafikisha 455, lakini ya Mungu akapata hiyo 416. Hata hiyo nilifurahi.
David babake Nancy anasema kuwa licha ya kububujikwa na furaha isiyo ya kifani,
Mimi nilifurahia sana. Ni vile tu sana nikakuja nikaogopa juu sikukuwa nilijua tu vile alipata hiyo marks 416, nilijua ataitwa shule. Sasa kwa roho yangu sasa nasumbuka sana juu sina pesa nitampelekea shule, hiyo shule ameitwa.
Ukikosa kitabu anakuja anakuambia nipaie, afadhali unipaie kuliko kunipaia nguo mzuri, mavazi mazuri.
Tayari Nancy ashapokea barua ya kujiunga na shule ya upili ya Nyabururu katika kaunti ya Kisii. Si Nancy pekee. Abraham Barasa alikuwa mtahiniwa katika shule ya msingi ya Bukalama katika kaunti ya Busia.
When I started school, I faced many challenges. When we look at our background, we have no property to sell.
Christine Nafula kwake ni muuzaji mboga naye mumewe ni mwanabiashara wa bodaboda.
Pesa itatoka wapi? Wamemuita Maseno High School. Hakuna kazi yenye nafanya yoyote. Mimi nabaingi tu mboga nikiuza. Hapa Kemodo. Hata babake ni mtu wa bodaboda. Bodaboda tena ya baiskeli, sio pikipiki, ambapo saa zingine anaweza rudi na 150. Siku ingine anarudi 100 kulingana na matrela zimejaa, hakuna chochote.
Watahiniwa wote Nancy na Barasa wamejawa na mawazo kila wanapoamka. Je, dua litawaangukia siku gani? Ni nani atakayeyakomboa maisha yao ili angalau ndoto yao itimizwe?
Nikiweza pata usaidizi wa kwenda kidato cha kwanza, naweza tia bidii zaidi na kuwa mwanafunzi bora katika kidato cha nne.
I pray to God and ask any person who is hearing my voice to help me.
Kwa sasa kilio chao ni kwa serikali ya kaunti, serikali kuu na wahisani kuwasaidia.
When I look at the National Council for Persons with Disabilities, the county government, and also national government.
Naeleza ni lazima mwanafunzi afike kwenye shule hiyo kama ni tarehe 9, na hiyo siku yenye tunaenda shule lazima karo ipatikane hiyo siku ya kwanza.
Wazazi wao wanasema kuwa tangia matokeo ya tangazo yamezunguka kila pahala, Wakiwatafuta wahisani au wafadhili, lakini maombi yao yameambulia patupu.
Mimi mwenyewe ni uchungu sana. Juu mtoto anataka kusoma. Hiyo nafasi kia ni uchungu sana.
Nahisi kuwa Mungu atanisaidia na nitapata msaidizi.
Tulifurahi, tulijawa na shangwe na vikelekele, tukafurahi maana tangu utotoni ama tangu nikuje hapa Bukalama hakuna mtoto mwenye ameperform hiyo marks.
And help me so that I can achieve my dreams in future.
Ni dhahiri shahiri kwamba licha ya wengi watahiniwa kupasi vyema katika mitihani ya kitaifa, wengi wao hawajaweza kujiunga na shule walizoitwa kutokana na ukosefu wa karo.
Even some of them, they're just washing clothes to other people. By washing clothes, they come here, at least they pay fees. Some of them, they're just working here in school. Maybe they'll tell you, please, can I wash for you? Maybe the classes. Then after that, instead of giving him or her money, say that that one, just take it as a school fees.
Anasema kuwa nyingi za nafasi za watahiniwa hawa hunyakuliwa na watahiniwa kutoka familia ya bwenyenye.
Sometimes we feel like crying, even if we have done our level best, because sometimes even the kid lacks even food to eat. As they lied to us that shule ni free, there's nothing like whatever. Because they are saying that, this is the government have paid for us this one, huh? So parents 53, and even last year it was 53.
Evelyn anasema kuwa kwa mara nyingi amemruhusu Nancy kusoma bila kulipa karo, kwani wazazi wake hawakuweza kumudu karo.
Ikiwemo yoyote mwenye ataita nini msaada yake atusaidie ili mtoto ajoin hiyo Maseno School.
Juu nataka mtoto asome, juu mimi vile sikuenda shule, mimi mtu nilikuwa napenda shule sana.
Nahisi kuwa Mungu atanisaidia na nitapata msaidizi.
Inasemekana kuwa licha ya shirika la Catholic Medical Missions Board kujaribu wawezavyo kuwapa usaidizi baadhi ya wanafunzi, shirika hili halijaweza kuwafadhili kikaro kwani halina uwezo vilevile. Wengi watahiniwa hukatiza masomo yao kutokana na ukosefu wa karo. Hata hivyo, kulingana na serikali ya Jubilee, watahiniwa au wanafunzi wataweza kupata masomo ya bure kuanzia mwaka ujao. Katika nakala hii katika shule ya upili ya Nyabururu, gharama ya karo ni shilingi 75,000. Kando na hii, kunayo gharama nyingine ambapo utakapojumuisha karo yote ni shilingi 100,000. Je, mzazi atatoa wapi gharama hii yote ili kuweza kumwelimisha mwanawe? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Naam, shukran sana Jeff Khaemba kwa makala hayo. Mtazamaji, ni hayo tu tulioweza kukuandalia kwenye Mwanga wa Ebru. Shukran sana. Naitwa Nuru Abdulaziz, mwenzangu wa ishara ni Joyce Wairimu. Alamsiki.